Walimu nchini hususani wa dini ya Kiislamu waaswa kuwa wazalendo na kuwafundisha upendo, amani kwa wanafunzi hasa kulipenda taifa lao. Rai hiyo imetolewa na Shehe wa Mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke kwenye hafla fupi ya uzinduzi wa kituo maalum cha kuzalisha wataalamu na viongozi wa dini ya Kiislamu Darul Maarif kilichopo Lwanima kata ya Buhongwa jijini Mwanza. Ninayekuletea taarifa hii ni mimi Joseph Isaac na hii ni News Update Media.
Lakini katika mambo ambayo yamenifurahisha ni kwamba pia patafundishwa mambo ya BAKWATA Online Academy hapa. Hili jambo limenifurahisha sana, kwa sababu ndani yake ningependa pia vijana watakayekuja hapa, tutaleta vijana kutoka wilaya zote, watu wafundishwe hubbul watan hapa, kupenda nchi. Tunaambiwa hubbul watani minal iman. Hawa vijana wafundishwe kuipenda nchi yao watakayekuja hapa, pamoja na kusoma Qur'ani, kusoma hadithi za Mtume, kusoma tarehe, kusoma sira, kusoma fiqhi, kusoma tauhidi na kadhalika, lakini pia wafundishwe kuipenda nchi yao ya Tanzania. Nilikuwa nasoma zile kulliyati sita. Kuna mambo sita ambayo ni muhimu wanazuoni kuyajua. Kuna mambo yale hifadhul mali, hifadhul aqli, hifadhi hivi na hivi, lakini liko jambo lile la sita, hifadhul watan, kuipenda nchi. Kwa sababu haya yote tunayafanya, tunaswali, tunasoma maulidi, tunadhikiri, tunafanya adhkari, tunalima, tunavua. Tunavua kwenye nini? Kwenye anga, kwenye nchi. Tunasoma leo hapa kwenye nini? Kwenye nchi. Sasa nchi yetu lazima tuwafundishe watoto kuipenda nchi kwa maana ya nini? Ya amani na utulivu. Hata uwe na mamilioni, kama huna amani hakuna jambo. Tunazo nchi hapa zimetuzunguka, zilikuwa nchi tajiri, kanchi kazuri, aka ka Burundi, kalikuwa kanchi kadogo lakini kazuri. Mimi nakumbuka miaka ile ya 80 mwishoni 90, hata wazee wakitaka mkate mzuri inabidi wautume Burundi, Bujumbura. Ndio unatoka mkate mzuri, kanchi kazuri kabisa. Ilipoingia vita, nani anaijali tena Burundi? Hata uwe na pesa magunia ya hela, lakini mtoto unalia pale, utaona raha hizo hela. Kwa hiyo watoto watakayesoma hapa pia wasomeshwe uzalendo, kuipenda nchi yao. Hubbul watani minal iman. Mtume anailia nchi yake mpaka anahama, anafika Madina analia tu. Wakati ule Uislamu ukitaka kusali uelekee wapi? Qudsi, Palestine, si ndio hivyo? Mtume analia tu. Anafika Madina, kahama, baada ya pale Quba, anasogea mbele kidogo, anaswali, wanasema ilikuwa swala ya dhuhuri, chuma kinashuka. Qad nara taqalluba wajhika fi samai walanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Qad nara, mbingu zimefunguka afu zimeona. Yaani zimechungulia unavyoipenda nchi yako. Wewe kila wakati unalia, unataka watu wakiswali waelekee Maka. Kwa namna unavyoipenda Maka, mbingu zimegundua. Satellite ya kimungu imegundua unavyoipenda nchi yako. Sasa bwana, tumeridhia. Taarifa tunakupa mwenyewe Kiata Mabuga. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakubali. Anasema falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Sasa umeruhusiwa elekea Maka bwana, ndio kibla unayoiridhia, ndiko unakopenda. Maana Mtume pia kaonyesha anavyoipenda nchi yake. Na wala sio ujinga shekhe. Mkikaa hapa vijana wakiwa hapa, umuombee dua rais. Wala usije kana hao unajua hao watu wa serikali wanajipendekeza kwenye serikali. Hapana. Muombeni dua rais, muombeni nchi, iombeni nchi. Kwa sasa rais tulionaye ni Samia Suluhu Hassan, aombewe dua madrasani, kwenye marakizi zetu, kwenye vituo vyetu, kwenye misikiti yetu, kwa sababu ile akikaa vizuri akitengemaa, mambo yetu yote yatatengemaa. Asema wa kaifa yastaqimu dhillu wal'ud a'waj. Unatarajiaje wewe kivuli kinyooke wakati mti umepinda?
Yaani rais awe ovyo ovyo ndio Tanzania itakuwa na amani, itakuwa na raha, itakuwa na furaha. Maana rais lazima awe amesimama vizuri, ndio maana lazima tumuombee. Lazima nchi hii, nchi ndio sebule, ndio varanda, tuiombee nchi. Watoto wetu hapa wafundishwe kuipenda nchi. Kwa hiyo wito wangu ni kuwaomba wale wote ambao tumeamua kwa dhati kushikamana na jambo hili la kusomesha, basi tusomeshe kwa dhati. Na usia wangu ni kwa nyinyi wasimamizi, lazima muwe na subira. Tumefungua leo kwa vishindo hapa Darul Maarif. Msifikiri kama kuna asali. Jambo hili linaitwa ibada hili. Kama jambo hili yani ya elimu inashinda hata mtu anayefanya ibada kila siku anashindwa. Kuna kisa kile maarufu kwamba Ibilisi alikuwa mlangoni langoni anazengea kuingia kwenye msikiti wa Mtume, mpaka Mtume akamkuta, sasa wewe unafanyaje hapa? Mbona nakuona hapa saa hizi? Sasa ya Rasulullah, nilikuwa nataka kuingia kuharibu swala ya yule anayeswali pale, lakini kuna huyu jamaa amelala hapa. Sasa kwa nini unashinda kwenda kuharibu ya yule swala na unaogopa huyu alolala hapa? Sasa huyu mwanazuoni. Kwa hiyo usingizi wa mwanazuoni unashinda swala ya mtu ambaye ni jahili. Sasa wito wangu ni nyie kufanya kuwa na subira. Hapa mtapata majungu, hapa mtafitinishwa. Na mama aliyetoa nafasi hii awe na subira, azibe masikio. Utaletewa maneno. Nilikwenda sehemu moja, ustadhi amezuliwa janga zito. Sasa nini? Sasa ustadhi huwa anawachezea watoto maziwa. Sasa tukaona tufanye vikao vidogo vidogo, tuwaulize wanafunzi wenyewe. Wanafunzi wameulizwa, sasa sio jambo halijawahi kutokea. Lakini ndio kishavikwa janga yule ustadhi. Na dunia leo kishavikwa hilo, si umekwisha? Japokuwa hapa naona tutaanza na vijana wa kiume kwanza. Kwa hiyo mimi nachoomba ni subira kwa pande zote, wasimamizi na nyie mnaosomesha muwe na subira. Jambo likishakuwa ni ibada linataka subira. Inna Allaha ma'as sabirin.
Kwa majina naitwa Zaina Rashid Musa. Nimekusudia kutoa sadaka hii ili iwe ni wakfu kwa marehemu mume wangu Ibrahim Muhammad Kuzenza na mwanangu Hanifu Ibrahim Kuzenza ambao Mungu amewafisha mwaka uliopita kwa kipindi kifupi tu. Mume wangu amefariki mwezi wa pili tarehe 20 kama na mbili na akafariki pamoja na mjukuu. Halafu mwanangu akafariki mwezi wa 11 mwaka jana huo kwenye tarehe tena kama 20 na kitu. Sasa babu alifariki pamoja na mjukuu ambaye ndio mtoto wa huyu Hanifu. Sasa mimi nikaona kitu zaidi cha kuwafanyia sina, basi wacha niwawekee wakfu ili kwamba ile swadaka iendelee, hata kama mimi nitakuwa nimetoka duniani pia ile swadaka iendelee. Ndio lengo hasa. Ndio lengo hasa la kutoa maeneo haya, kwa sababu maskini ni kama vile familia imefunga. Umeona? Mume amekwenda, mjukuu ambaye angestahili kuwa mrithi amekwenda, mtoto amekwenda. Kwa hiyo sasa nikaona nimebaki nimesimama mimi, kwa nini nisijipendekeze kwa Mwenyezi Mungu? Umeona? Ili nikawafanyia wema wale waliotangulia mbele za haki na mimi mwenyewe ambaye bado nipo. Hilo ndio lilikuwa lengo haswa. Mimi nawaambia Watanzania wote ni kwamba hii dunia tunapita. Hakuna mwenye makazi wala hakuna mwenye garantii. Ile habari ya kukaa tunagombania mirathi, tunagombania mali, umeshapitwa na wakati. Angalia yule aliyokuwa amevitafuta, mbona ameviacha? Sasa wewe unapoamua kugombania, wewe nao utakwenda nao wapi? Mimi nafikiri tu tubadilike, Watanzania wote tuachane na habari ya kugombania mirathi ili tumtumikie Mwenyezi Mungu kwa lila, kwa sababu kule ndio kwenye makazi yetu ya kudumu. Mimi siko mbali na yeye sana, kwa sababu kama vile tulivyo tumeambiwa kwamba asiye kupiga usimpige. Sasa mimi nimefungua chuo hiki ili waje wasome waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yawezekana wale ambao sio Waislamu wakavutiwa na sera zetu wakahamia kwetu.
Kwa hiyo mimi natoa tu wito kwamba hapa hakuna ubaguzi. Anayetaka elimu ya sekula atakuja, kutakuwa na walimu ambao wanafundisha hizo history, geography nini, atapata kile anachokihitaji.
Kwa majina naitwa Hussein Jumanne Sadi, ni mwenyekiti na mwalimu pia msimamizi wa kituo hiki cha Darul Maarifi ambacho kimetolewa na mama yetu Zaina Rashid Musa kwa ajili ya kutafuta kupokelewa na kuridhiwa na Mwenyezi Mungu kuanzia kwake na dada yetu Tausi ambaye yuko Arusha pamoja na mzee aliyetangulia katika haki na kijana wake Hanifu. Nimelipokea vizuri na nimefurahi kuwa ametukumbusha kitu cha msingi sana ambacho nikikitazama huenda, kwa sababu hata mimi nimesoma shule ya msingi na huko sekondari sikukiona tukisoma uzalendo, kwa maana ya Watanzania kuipenda nchi yetu. Na hili utaliona kwa baadhi ya watumishi hata wa serikali, uzalendo huo ndio umefanya hata leo tunaona kuna mambo hayaendi, kwa maana hawamuungi mkono vyema rais wetu wa jamhuri toka wa kwanza muasisi wa taifa hili mpaka mama tuliye naye Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu changamoto kubwa ni hilo uzalendo. Kwa mimi nimelipokea vyema na nitalisimamia kwa nafasi yangu pamoja na wenzangu ambao tutakuwa tumetangamana nao kuhakikisha suala la uzalendo kwa vijana tutakaowalea hapa, lakini pia wakawe mabalozi pia wanaporejea katika mazingira yao.